Tuko Sifunete na watu wako Sifuna. Sisi ndio Sifuna. Babu for Busia si Linda Ground bado ilikuwa inaendelea tu na nini?
Na rally, yeah.
Rallies. Hakuna mtu yote alio notice kama Spider ako ama yuko. Na Linda Mwananchi, sisi ndio Sifuna.
All right. Asante sana.
Siku zombo top shot.
Mambo vipi watu wangu wa nguvu, karibuni tena ndani ya Brand Africa Media, lakini pia tuko na Kaka JTV. Ni katika tu streets za Nairobi hapa na pale, tumekutana na one of the most trending people right now in the 254, namzungumzia DJ Spider. Mi naitwa Shaks, nataka tupige naye story, tuzungumze tu mambo mengi kuhusiana na tasnia nzima ya entertainment, lakini uhusiano wa entertainment na siasa. Mambo vipi bro?
Poa sana. Ukisema DJ Spider unaongezea the people's DJ.
The people's DJ.
Yeah, thank you so much Kenyans. Asante by the way.
Wase umetrend sana, wase wanakusupport sana.
Asante sana.
How are you feeling right now?
Bulanda. Weka mawe. Weka mawe.
Ah, wasema weka mix.
Niko fiti nashukuru. God has been faithful. Niko tu poa nashukuru. Weather pia si mbaya. Mambo iko fiti.
Mambo yako yanaenda sio?
Mambo iko poa. Masimu nazo nimepata. Nimepigiwa masimu.
Most people wamekujua kama almost a week ago. But mimi nataka tu ku understand journey yako kama Spider. Since uanze kwa na baba, ulianza kwa na mzae lini?
Story ni refu, unataka kujua Spider-Man ama unataka kujua?
Ah, mimi nataka tu kujua vile umepatana na baba because I understand most people wanatamaningi kufanya kazi na baba. So ukiona baba umepata hiyo closeness ya kufanya naye job si easy.
So apart from kuwa follower baba, kitu tunaweza sema tu ni kuwa the right place at the right time.
How do you find yourself there at the right place?
Ndio, to the right place at the right time. Hiyo time kulikuwa kunahitajika mtu wa kucheza mziki na nilikuwa hapo hivi na nikacheza. Thank you so much by the way kwa director watu kama Mdomo Bagi wenye walispot what I can do na kila mtu aka appreciate kazi yangu. Also Baba himself and the whole team. Yes.
And now right now you are working with one of his people wenye alikuwa na support sana, but nataka ku understand ile how ukiwa kwa stage as a political DJ, what's your impact there? Kwa sababu watu wanasemaga oh, hizo masound haziko important kwa rally as such, but wewe umekuwa hapo, you've been there. What role does a DJ play kwa political rally?
So one thing unafaa understand, music is an international language. Hii ndio ile language kila mtu ana understand. So inaongeza vibe pale kwa rallies na kwa event. Mahali popote tu kuna watu wengi na entertainment inaweza kuwa inakuwa ni kitu fiti.
There are photos of you wakati wa election petition kule Supreme Court.
Mmetoa wapi hiyo bana? Mmetoa wapi bana?
Ni watu wanauliza. Now,
Bana nilikaona yenyewe sio by the way, si mara yangu ya kwanza kutrend. Kama unaweza kumbuka hiyo time ya Supreme Court, ile lori ilikuwa inaleta evidence. Zile box ziko, hakuna mtu mwingine alikuwa anashukisha hizo box, ni mimi.
Ni wewe ulikuwa unaekea jalasi, ulikuwa na jalasi anabeba. Ni wewe ulikuwa unawekea kwa mabega.
Mimi ndo nilikam na evidence. Lori ya evidence. Yes.
Na sasa hizi nataka utupe evidence kwa kala.
Na unajua kitu tunashangaa ni hiyo time unajua, so hapa hivi kwa baba si ati nilikuwa tu a political DJ. Me I'm so loyal kwa baba venye I was there, unaona? Kama saa hii si hiyo time si ati ni muziki tulikuwa tunacheza, but I've always been part of that team. Sawa.
Sahi after the passing of Baba, you've chosen to work with Edwin Sifuna. Na hata juzi amekuwa Citizen TV akisema probably you are most likely to get an offer from jeshi ingine ya ile jeshi ya Linda Ground. Ukipata hiyo offer unaweza enda?
Au sijapata offer yote so far, but kitu moja nataka understand ati ile rally nilienda ya kwanza ni ile nilienda Busia. Hapo hivi ndio wasa waka notice haya. If before Busia si Linda Ground bado ilikuwa inaendelea tu na nini?
Na Rally, yeah.
Rallies. Hakuna mtu yote alio notice kama Spider ako ama yuko. Na hakuna mtu yote aliniita, hakuna mahali popote nilikuwa invited. Unaona? So mi nilikuwa invited hapo, nilienda nilifuata Sifuna hiyo time ya nini?
Ya Busia.
Hiyo team ya Linda Mwananchi.
Ya Busia.
Nilikuwa Busia. So after Busia ndio vitu zikaanza tu kwani Spider, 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 oh Spider. Ah.
Na nakumbuka juzi mkienda Kakamega, your vehicle was stoned, eh? Ilipigwa mawe. Now wase wanasema this is internally orchestrated, wanasema ni Sifuna mwenyewe analipa wase wa attack.
As a person mwenye ulikuwa kwa hiyo track, and I remember I was speaking with one of the MCs mwenye alikuwa kwa hiyo track, akasema mpaka hiyo track akasema track ilikuwa mpaka na CCTV camera, akasema we were attacked.
MC Jedis, anaitwa MC Jedis.
How true is vile hao wasee wanasema mna mwenyewe mnajitia gas?
So kutoka Nairobi si tumekam tu vizuri polepole kufika pale Kondele, tukapata crowd ya wasee wamejaa hapo kwa roundabout. Si hata tukadhani maybe kuna rally inaendelea, tukapita tu polepole vizuri. After kumaliza tu hiyo nini ya Kondele, unajua pale si kuna bridge, unapita hiyo bridge alafu unapanda kale kamlima ukienda na Riat. Hapa mahali kuna mahali panaitwa Kona Mbaya. Si tukiwa kwa ringa tu tuwapiga story bana, si ndio hiyo mawe isharushwa. Unacheki? Wewe ndio na mawe imerushwa, si unajua ni ile kushtuka nini. Driver kaswerve gari hivi, msa alikuwa anarusha mawe, I think ni kama aliruka kwa mtaro ama nini, juma wengine nisikie kigonga bodi huko nyuma. Tuka drive kitu kama 2 kilometers, tukapata wale polisi wa traffic, tukasimama hapo hivi ndio tukawaelezea kitu imefanyika. Then tukakuwa advised to proceed. Tuende tusimame mahali tuko safe.
Na how is it ukicompare working with Sifuna na vile ilikuwanga ukiwork na mzae mwenyewe?
So hii timu yote, unajua sasa mzee hayuko. Na mi personally venye nilifeel nikiwa pale hivi kwanza ile siku ya Busia, nilifeel ile vibe yenye nilikuwanga tuna feel wakati baba alikuwa. Yeah. Juu mi personally sija DJ pale kwa hii Linda One, Linda Ground.
In the ground.
Hakuna siku nime DJ, hakuna siku nimekuwa kwa event yote ya Linda Ground.
Basically hawakuwahi kuinvite.
Yes, they were invited.
Na in an event labda now that wameanza kucomplain, wanasema hawana DJ na wanataka labda wakuje na offer sahihi wakuweke ndio hii offer.
So mi okay, personally hakuna msee ameni approach. Hivyo tu ndio naweza kuambia.
But wakiku approach unaweza enda.
Hakuna mtu ameni approach. Kitu na ni hakuna mtu ameni approach. Na sijasema naweza enda ama siwezi enda. Mimi ni DJ. Sasa sawa, mimi ni DJ. Hata ukinitia kazi ya DJ nitakuja. Lakini mimi niko Sifunated. Linda mwananchi. Linda mwananchi. Tuko Linda mwananchi.
Now,
Tagline ni Linda mwananchi.
sahii watu ni kulinda mwananchi. Right.
Doba zinakuja moto moto, vitu ni kali kali, deadly deadly.
Uninyunyizie maji.
Ah, hiyo ilikuwa maandamano, wewe ulikuwa wapi?
Mimi nimekuwa maandamano mzee, nimekula tear gas kaa zote.
Ulipigwa wewe. Wewe.
Mimi nimekula tu tear gas na hii kamera yangu.
Unaona ile pale Kware ile siku tulipigango hapo. Nilipotezanga vitu zangu, nilipoteza laptop, nilipoteza hard disk, nilipoteza a quite load of collection. All of collection yangu yenye nilikuwa, unajua kila DJ anakuwa na collection tu yake, venye anapanga vitu zake. Sasa nilipotezanga hiyo time ya pale Kware. Tulitandikwa my friend.
Mbaya.
Tulitandikwa na tu mtu and I was last person. Sasa God, we live.
Unaweza kuwa mwanasiasa?
Hiyo journey unless Mungu kwa amenipangia.
Aya, right now, what is the difference kufanya political DJing kwa stage na event za kawaida?
It's awesome kwa sababu political event ni organic, sawa? Na hizi events zingine kama kwa club, hizi corporate events, maybe na mimi na doing mpaka road shows, weddings, birthday parties, clubs, events ni tofauti kwa sababu kila client kuna theme anakuaga nayo. So ina depend na what you're doing at that time. Ni the same tu na wakati uko pale kwa rally, any song that unataka kuplay mu try as much as possible iko ina relate na the current situation. Yes.
Now, as a person mwenye umekuwa so close na politicians, is it true history tunasikianga kwamba kenye tunaona mbele ya kamera na yenye na happen behind the scenes ni different?
Yes, unamaanisha nini kuuliza hivyo?
Mwanasiasa anaweza sema kwa podium I promise heaven, lakini behind the scenes anaongea vitu vingine different.
Mimi nilikuwa nadhani najua politics, lakini nilikuja nika realize, hey, I know nothing about politics. For instance, just take for example our president, promises zinamekiwa na zingine hazikui achieved. Unacheki? So mimi naweza omba to all the leaders and all the politicians, eh? Wase wako, let's just be people who want to serve the community. Unacheki? Kama umepata ile job na umeelectiwa na watu, eh? Wacha ikue kwanza. Kama saa hii Sasa tunaenda hiyo place utakata, sawa?
Nitaikata, nitaikata.
So kama sasa for example, si tunaenda election ya 2027. Ujue wale wasi wanaenda kuvote sasa wanaenda kuvote na akili. Eh? Wacha watu wapatiwe kazi na merit. Sawa? Tupatie leaders kazi na merit. Tusipatie leaders kazi kwa sababu ni watu wamepata tu nafasi ya kukua hiyo place. Msee apatiwe kazi kulingana na tabia na mienendo zake na kenye amefanya.
Alright. Tukimalizia, what next for Spider now that sahii wewe ni
Leteni kazi, leteni kazi bana. Spider yuko mboka, leteni kazi. Nipigeni simu mnitie madili, nitieni kwa kazi.
Kwanza Sifuna alisema kwa hiyo rally una volunteer. So waambia Wakenya wakupe job.
Eh, Wakenya nipeni kazi bana, leteni kazi. Mko na events, leteni tupige sherehe. Yeah.
Wanakupata wapi?
Eh, unanipata tu pale hivi social media, niko X pale, jina ni DJ Spider Freddy. Unaandika tu DJ Spider, letter D, letter J, alafu Spider space, alafu unaandika Freddy, unanipata. All social platforms ikiwa ni Gram, X, TikTok, YouTube.
TikTok, Facebook, zote.
Yeah.
Asante man.
Nashukuru.
Oh, jeshi ya Sif Nation.
Sifu Nation, sisi ndio Sifuna. Eh? Shikilieni hapo hapo tu na isikuwe ni ya online watu wangu, kwa sababu hizi vitu tushaziona sana, isikuwe ni ya online. Si mimi naaminia sisi tuko Sifunated na watu wako Sifuna, sisi ndio Sifuna. Babu Owino, James Orengo, eh?
Kibagendi.
Nyonka, Kibagendi, Were, timu ni kubwa. Wewe mi personally, personally mimi kama ni kuvote, tuseme for example hata kama Sifuna angekuwa kwa ballot, mimi ningemwekea. Yeah.
That's how loyal you are.
Eh, ningemwekea.
Asante man.
Eh. Na si ati tu ni Sifuna.
Si ndio?
It's the team. Hiyo team.
Hiyo timu yote.
Eh, hiyo team.
Hiyo timu yote
Linda Mwananchi. Sawa.
is the great team.
Team ni Linda Mwananchi. Sisi ndio Sifuna.
All right. Asante sana.
Siku Zombo, top shota.
Anaitwa DJ Spider,
Aka the people's DJ.
the people's DJ, personal DJ kabisa wa the Right Honorable Raila Amolo Odinga the late.
Official.
Ndio tumepiga naye story, anasema sahii yuko Sifunated. Are you Sifunated as well? Achia kwenye comment section, alafu tutajua inakuaje kabisa. Kata hiyo.